Shalom shalom, watazamaji wote mnaotazama vipindi vya Nabii wa Ishara Tanzania, moja kwa moja kutoka maeneo ya Mbezi, ambapo ndiko tuko katika maandalizi ya ukumbi mkubwa kabisa wa Lango la Baraka Tanzania ambao unakwenda kuzinduliwa mwezi wa 12. Ninayo furaha kubwa sana kuweza kuja live kwa ajili ya kuzungumza nanyi. Wengi wanasema nabii, mbona uko kimya? Nipo kimya kwa sababu ndio tunajenga sasa ukumbi mwingine mkubwa tunamalizia. Kwanza nisisahau kuwashukuru na kuwabariki wote ambao mmechangia kwa jina la Yesu. Milango ya baraka nakwambia inakwenda kufunguka kwa namna ya kukushangaza kabisa. Yaani sina shida. Hapa tumekuja tuna ushuhuda. Nimeona ushuhuda huu nisiuache. Kwanza mtusamee kwa sababu ya ile eneo kidogo ni eneo lenye vurugu vurugu. Nimkaribishe dereva wangu aweze kukusalimia, alafu kisha tushirikiane katika huu ushuhuda ambao umetokea mchana huu au mchana huu, na nitampigia simu muhusika aliyepokea huu muujiza mchana huu ashuhudie mwenyewe, maana amenipigia sio muda mrefu. Ni jambo ambalo nimemshukuru Mungu sana, lakini limenifundisha kitu kwamba watu wengine wamefungwa kwa sababu tu hawajui namna ya kufanya na kuweza kumgusa Mungu kwa namna fulani. Hebu wasalimie watazamaji ambao wapo tayari kwa ajili ya kusikiliza ushuhuda huu.
Shalom, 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 mwana wa Mungu, shalom, na kusalimia katika jina la Yesu. Tuko na nabii wa ishara Tanzania ambaye amekuwa akisema yeye hana jina kubwa kivo, lakini mambo yake ni makubwa.
Amen.
Ninakusalimia shalom, shalom.
Amen. Nadhani umepata salamu kutoka kwa mtumishi wangu huyu mnyenyekevu sana, nampenda sana kwa kuweza kutoa muda wake wote kwamba awe pamoja na nabii. Niseme tu kwamba ilikuwa ni leo mchana nilipigiwa simu na mtu, mara nyingi wananipigia simu watu kutaka kuja kupata huduma hapa nilipo Mbezi sasa hivi. Huyo aliyenipigia ni kwamba alishawahi ndugu yake kuja kule ofisi kuu ya kule Tanga, akawa ameomba unabii kwa ajili ya huyu ndugu yake, kwa nikasema habari zake zote. Kwa hiyo alipopiga simu kwamba aje Tanga, akaambiwa nabii yuko Dar es Salaam, yuko huko Mbezi, maanake huko Mbezi nilipo. Kwa hiyo ikabidi anitafute. Kwa hiyo nikampa appointment anione leo. Ameniona leo, nafikiri ilikuwa muda gani ule? Unakumbuka?
Majira ya saa 5.
Kama 5:05 hivi.
Yes, mpaka 5:05.
Kitu kama hicho, kama saa 5:05 hivi. Kwa hiyo alivyoniona kwanza kabisa akawa na muda na mimi mzuri, lakini akanikumbusha kwamba kuna mtu alikuja ukaniambia habari zangu zote japo mimi sijawahi kuja. Nikamwambia yes, jina lako nani? Akaniambia, nikamwambia exactly ni wewe. Sasa nikamwambia shida ni nini? Akaniambia hajapata kazi miaka mingi tangu amalize chuo. Nikamwambia umesha apply? Akasema yes, nime apply. Maana lazima mimi mtu nimuulize vitu vya msingi. Nikamwambia, akasema nime apply mpaka nime apply nyingine wiki mbili iliyopita, lakini ni kimya kimya, hakuna jibu lolote katika zote nilizo apply, karibu sehemu sijui ni tano sijui ni ngapi. Labda ataelezea mwenyewe kwa sababu nitampigia hapa muweze kusikia akishuhudia mwenyewe. Ninasema hivyo kwa sababu Mungu kwa kweli yupo na anatenda, isipokuwa watu wengi hawajui madhabahu. Nilisema mimi ili mtu aweze kutendewa anapaswa apate mtumishi sahihi, madhabahu sahihi inayotumia neno sahihi.
Yeah. Yes. Amen. Amen.
Muujiza ili utokee, huo unataka mambo hayo matatu tu: madhabahu sahihi, mtumishi sahihi na muujiza sahihi.
Amen. Amen.
I mean, mtumishi anayetumia neno sahihi.
Sahihi. Amen.
Kwa alivyokuja mimi nilimpa neno la Mungu kwanza, nikamwambia hebu weka nadhiri kwamba ukipata kazi utatoa zaka katika hii madhabahu.
Amen.
Nikamwambia tu hivyo kwamba wewe sema utatoa zaka kwenye madhabahu. Akasema sawa, naweka nadhiri. Then nikamwambia hakikisha una sadaka yoyote ambayo tutakwenda kusimama nayo saizi kwenye maombi.
Amen.
Akasema ninayo. Wewe umesema nafikiri kama shilingi 5,000 ni hii hapa. Ametoa hela ndogo sana ujue, lakini mwenye kwake yeye ni kubwa, maana hana kazi.
Yeah.
Kweli bwana, hii hapa. Maana umesema nimeona kama shilingi 5,000 hii.
Ndio.
Okay.
Yeah.
Watu wanahangaika kwenda kwenye nani wakanunue mafuta, wakanunue na foleni nyingi.
Yeah. Yeah, 200,000, 300,000
Lakini wewe leo hadi wivu umekuingia.
kabisa baba.
Huyu bwana amenichekesha leo, ananiambia baba, mbona wenzetu kwa nini wengine mbona inakuwa hivi bwana, inakuwaje unawaombea tu kidogo mtu amepokea?
Wivu umeniingia, wivu sana. Amen.
Nikamwambia ni kanuni, na wewe ya kwako inakuja, wewe si unamtumikia nabii hapa, wewe subiri utaona.
Amen. Amen. Amen.
Sasa ngoja niende hewani Alafu ahadisie kilichotokea. Kwa sababu amenipigia nikataka nimkatishe kwamba inabidi uombe appointment tena ya maongezi kwa sababu wewe tayari umeshakuja, kwa hiyo saizi ni kwamba siwezi kuongea tukiolela, lazima nikupe appointment. Akasema baba, nina muujiza. Sasa nampigia ili usikie, maanake ametoka saa 5 na ametupigia muda huu, nafikiri nusu robo saa iliyopita, robo saa, kwamba alipofika nyumbani amepigiwa simu, maanake ni baada ya tu ya masaa muujiza umetokea.
Amen. Ndio. Ndio, dakika kama 20 zilizopita. Ndio.
Amepigiwa simu ya kwamba hongera.
Amen. Amen.
Yaani miaka yote hiyo mtu amekaa anafanya application kila sehemu apate majibu.
Afanikishi
Leo amekanyaga madhabahu.
ya Bwana.
Yaani hivi unaelewa maana yake?
Ndio.
Maana yake ile madhabahu ya Mbezi kuanzia sasa itaitwa madhabahu inayotoa majibu.
Ndio. Amen. Amen.
Unajua ni mtu wa kwanza tunamwombea huyu pale madhabahuni.
Ni kweli, ni kweli. Mtu wa kwanza amekuja na
Kakanyaga madhabahuni, yaani leo kaja pale madhabahuni na madhabahu hatujaizindua rasmi.
ndio.
Muujiza siku hiyo hiyo.
Hiyo umejitokeza.
Oh, haleluya.
Mungu ni mkubwa.
Madhabahu ya muujiza.
Amen. Amen.
Sasa amepigiwa simu kwamba hongera, tunakuhitaji uripoti hapa uanze mazoezi ya kazi mwezi mmoja, na kuanzia Januari tunakuajiri moja kwa moja kwenye kampuni yetu.
Amen.
Ngoja nimpigie aseme mwenyewe kama ushuhuda kwa ajili ya kukuonyesha kwamba Mungu hajaacha kutenda, Mungu anaendelea kutenda na atatenda, ila unapaswa upate madhabahu sahihi.
Amen. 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 Sahihi. Amen baba. Amen.
Madhabahu sahihi.
Amen.
Madhabahu sahihi. Nipigie samahani sana kwa hizi sauti zinazotokea, zingine tuko sehemu ambayo halo halo. Bwana Yesu asifiwe. Nimekupigia tena ili ushuhudie live. Niko live hapa kwenye kipindi. Nimeona ushuhuda wako, ushuhudie mwenyewe, maana nikishuhudia mimi wakati mwingine mtu anaweza akasema ni nabii ndio amesema. Wewe zungumza tu ulivyokuja na unachokikumbuka na maombi uliyoyapata na kilichotokea, ili watu wajengeke. Utufunikie. Naomba uanze anza kushuhudia.
Asante, asante. Ninashukuru kwa
Ndiyo.
kitu ambacho nimefika hapo
Ndiyo.
ambaye
Ndiyo, madhabahu ile ambayo iko Tanga, sawa sawa. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, ni kweli. Ndiyo, ni kweli. Ni kweli. Ni kweli kabisa. Ni kweli. Sawa sawa, na vifungo nilisema kweli. Kuna vifungo ndiyo. Nilitaka nikukumbushe hicho. Nilitaka nikukumbushe hicho. Hicho maana ulipofika tu madhabahuni ukasema hivi, ulimwambia ndugu yangu ya kwamba mwaka huu hautaisha mimi nitapata kazi. Sasa ukaamua kunitafuta leo. Ndiyo. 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 Yes, saa 9:30, sawa sawa. Ndiyo. Ehe. Haleluya. Ndiyo. Na mimi nilikwambia kazi rasmi unaanza lini? Ulipokuja leo. Nikakwambia kuanzia Januari nyota yako inasoma kazi utaanza.
Yeah.
Ehe, na Februari inakamilika. Ndiyo.
Anza ndio naanza kupokea mshahara wake.
Februari yake mshahara. Umeona eh?
Maanake ndio hicho nilichosema kwamba naona Februari ndio kuna
Pesa. Nikasema Februari kuna neema, ni kama vile ambaye una kazi alafu kuna pesa inaingia.
na pesa zitaanza.
Yes, nimekwambia hivyo kweli. Haya, na hao watu ambao hawakuwepo waliokuita wao ratiba zao zinasemaje? Tuone, je, nilichokiona ni sawa?
Kila ninapoangalia maneno yako
Ndio.
sio tofauti.
I see.
Yaani kama nilivyonishangaza.
Maana yake ndio maana imekushangaza sana. Maana yake ulipiga simu nikataka nikukatishe ukasema baba nisikilize.
Sasa nilivyokupigia simu hata wewe mwenyewe pia kuelewa, kwa sababu
Haleluya. Aise, tumeona twende hewani na ushuhuda wako kwa sababu pale madhabahuni ambapo ndio kanisa tunalimalizia, mtu wa kwanza kabisa kuombewa pale ni wewe leo, ni wewe.
Yes.
Yaani hakuna mwingine aliyeombewa. Nafikiri bahati nzuri aliyekuwepo pale mwingine niko naye hapa.
Yeah.
Yaani nikaona tuweke kumbukumbu ya huu ushuhuda.
Yeah.
Kwa hiyo Mungu akubariki sana na ukainuliwe sana, ukawe na kibali kikubwa katika kazi kama nilivyotamka.
Asante sana baba,
Asante sana kwa kushare ushuhuda huu moja kwa moja live.
nashukuru sana na Mungu aendelee kukubariki sana.
Amen, amen. Basi endelea kumshukuru Mungu. Amen, amen. Asante sana. Jamani, kama mlivyosikia wenyewe live ni kwamba hebu wewe mwenzangu ulivyosikia tu na ushuhuda unatoka, nikakwambia kwanza ulisemaje? Naona ulianza kulalamika.
Yeah, shalom, shalom. Ndugu mtazamaji ambaye uko live sasa hivi na ambaye utaendelea kusikiliza baadaye kwenye vipindi vyetu vya YouTube, ilikuwa ni hivi mahali ambapo baba mtumishi na nabii wa ishara ameweka sehemu ya kanisa hapo ambapo tunaamini watu wengi kabisa mtakuja kufunguliwa.
Ndio. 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 Ndio, ndio.
Watu wengi sana tunaamini mtakuja kufunguliwa.
Ndio.
Basi alitujia mtumishi mmoja akaja kaonana na baba, na kwa bahati nzuri mimi niko hapo kwa muda mrefu toka kanisa linaanza, mimi ndo nimekuwa nikisimamia hapo, msimamizi na ni dereva pia.
Ndio. Ndio. Ni msimamizi wetu na ni dereva.
Sasa amekuja huyu mtumishi akaonana na baba. Kwa bahati nzuri mimi katika kusimamia mambo huko nilikuwa nasimamia, baba nilimuona akiwa anaongea na huyu mtu kwa muda mrefu tu, amekwenda kuongea naye kwa muda mrefu, lakini baadaye ulifanyika uponyaji pale.
Ndio. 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 Ndio.
Kuna uponyaji ulifanyika kati ya mtumishi huyo aliyekuwa amekuja, huyo mtu.
Huyo mtu sawa.
Sasa wakati mimi na baba tumemaliza shughuli zetu tunaondoka, kama ambavyo ametoka kusema, mimi ni dereva, tuko mahali fulani tunafanya shughuli katika kumalizia wakati wetu wa siku hii ya leo, mara kuna simu ikawa imepigwa ya huyu ndugu yetu mtumishi.
Ndio. Ya huyu bwana. Ndio.
Sasa wakati ile simu imepigwa, baba akamwambia, baba, ninakuomba usubirie kwanza.
Ndio.
Yule akasema hapana, siwezi kusubiria, nina ushuhuda. Sasa baba aliusikiliza ushuhuda, mtumishi na nabii aliusikiliza ule ushuhuda.
Ndio. Ulipoisha ushuhuda?
Sasa wakati umeisha, baba akanambia, unamkumbuka huyu mtu alikuwa amekuja muda huu saa 9 iliyopita?
Alikuja saa 9.
Nikasema ndio.
Nikamwombea.
Sema basi huyu bwana anataka kushuhudia kwamba mara baada ya ushuhuda ule na yale maombi yaliyofanyika pale na kurudi nyumbani, basi simu imepigwa kwamba unahitajika kazini.
Kurudi nyumbani simu imepigwa. Anahitajika kazini. Na maombi yenyewe labda tukwambie, niliomba maombi haya.
Amen.
Nilisema kama Mungu aishivyo aliyenituma, maneno haya hayatadondoka.
Amen. Amen.
Nikasema uchawi uliofanywa kuzuia jina lake lisipate kazi umekufa, mizimu iliyozuia asipate kazi imekufa, maneno aliyotamkwa iwe ni wazazi wake, babu ama mtu yoyote yamekufa.
Amen. Amen. Amen.
Nikatamka kila roho chafu iliyohusika kumzuia nafsi yake naifungua.
Amen.
Nikamgusa kwenye paji la uso nikasema kuanzia leo nyota ikang'are, na Mungu anakwenda kukupa kazi na zaka yako itaingia madhabahu hii kuanzia sasa.
Amen. Amen.
Nikawa nimemaliza.
Ukawa umemaliza baba.
Akatoa tano yake ya sadaka.
Akatoa sadaka yake ambayo kwake ilikuwa inaonekana ni kubwa sana kwa sababu ilimgusa. Sasa wakati huu dakika chache zilizopita, baba ananiambia huyo ndugu anashuhudia kwamba ameitwa kazini baada ya kuteseka kwa miaka mingi.
Ameitwa kazini. Sasa wewe ukajisikiaje?
Mimi kwa kweli mtumishi,
Yeye huyu ambaye yuko karibu na mtumishi na nabii akasikia wivu,
mimi nimesikia wivu baba, mpaka sasa hivi bado ninaendelea kusikia wivu.
Asema inakuwaje?
Haiwezekani. Mimi baba nimekaa na wewe kwa muda mrefu, baba yangu, tuko pale katika kanisa.
Anasema eti baba, mimi na mwezi mzima na wewe na unajua mimi, unajua kabisa na mimi natafuta kazi.
Baba, nina mwezi mzima na wewe. Na wewe unajua mimi natafuta kazi baba.
Imekuwaje mimi bado, alafu inakuwaje huyu ndani ya masaa? Ndio nimemtia moyo, nimemwambia hivi, yeye kazi yake ni kubwa zaidi kuliko ya huyo.
Naam. Amen, amen, amen.
Kwa hiyo yeye asubiri kazi kubwa inakuja.
Amen, amen.
Kwa hiyo niwatie moyo tu kwamba ni bado tuko Mbezi na naendelea na huduma ya mtu mmoja mmoja, na leo ni mara ya kwanza kwenye lile jengo letu jipya kufanya huduma kwa mtu huyu, na ametendewa muujiza kama ulivyosikia live kwenye simu, na wewe muujiza wako unasubiriwa.
Amen. Amen.
Nashukuru kwa mama mmoja naye amepiga simu na nimempa maelekezo, na kuna wengi mnahitajika kufunguliwa, sio tu Dar es Salaam na mikoa mingine. Na mnafahamu madhabahu hii, waliopooza wamepona, vichaa wamepona, wafu wawili walifufuka, na watu wenye matatizo mbalimbali wamefungwa.
Amen.
Tunafahamu wengine wengi, yani sina haja kusema sana, mnafuatilia, mnaona hizo clip. Miujiza mikubwa na nabii zote zinazotoka kwa taifa mmeona zinavyotimia. Hii nimewaambia kwamba ndio madhabahu ya majibu, ambayo ukitaka majibu njoo kwa nabii.
Amen.
Na aliyofika yule bwana hajazoea kama manabii wengine wana tabia za kuwatisha watu.
Amen. Ndio.
Kuna manabii wana tabia za yani ukifika utetemeshwe kwanza, vigingi vishindo. Si amenikuta niko kawaida eh?
Kawaida sana baba.
Kawaida kabisa, nimemkaribisha kaa pale, nimeongea naye kama rafiki.
Kabisa baba.
Nilipomaliza nikamwambia unachotarajia unakwenda kupata.
Amen.
Nilipomaliza nimemwambia maneno haya hayatadondoka na muujiza umetendeka.
Amen.
Kwa hiyo Mungu akubariki. Namba ya simu ya kuweza kupata huduma tukiwa hapa Mbezi ni 0715 64 51 50. Angalia kwenye posti, wewe utakayetazama kwenye YouTube na wewe kwenye Facebook, wote mtakuta maelekezo yako vizuri.
Amen. Amen.
Ubarikiwe sana wewe utakayefika kupokea muujiza wako haraka, na Mungu akupe neema. Endelea pia kuchangia ujenzi wetu. Barikiwe sana. Kwa heri.